Mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina pamoja na mgombea mwenza Fatma Fereji kupitia chama hicho wamerudisha fomu za kugombea nafasi hiyo ya urais ambao walikuwa wamezuiliwa kuzirudisha baada tu ya kuweza kufunguliwa mashtaka juu ya kwenda kugombea nafasi hiyo ya urais. Sasa na fomu hizo amezirudisha baada ya ndugu Luhaga Mpina kuweza kushinda kesi ile ambayo alifunguliwa na Monalisa juu ya kuweza kuwa na kutokuwa na sifa za kuweza kugombea kupitia chama hicho. Sasa rasmi sasa ndugu Luhaga Mpina ameweza kurudisha fomu hizo, lakini kubwa zaidi ambalo watu wengi wamelitazamia ama watu wengi wamevutiwa nacho na kutaka kuhoji kwa nini hili limewezekana ni kiongozi huyo ama mgombea huyo Luhaga Mpina amekataa gari ambalo alitakiwa kulichukua ama kupewa na Tume Huru ya Uchaguzi INEC inayosimamia masuala mazima ya uchaguzi. Tunafahamu ya kwamba kila mgombea katika wale wagombea wote 18 walistahili kupatiwa gari kama sehemu ya usafiri ambao walitakiwa kwenda kuutumia kwenye safari zao za kikampeni. Kwa hiyo Luhaga Mpina amekataa nafasi hiyo, ama amelikataa gari hilo pamoja na ulinzi ambao alitakiwa kupewa na Tume Huru ya Uchaguzi inayosimamia masuala mazima ya uchaguzi ambako ndugu Luhaga Mpina kupitia katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo amesema ya kwamba wanashukuru na kukutazamia tu wao wako vizuri kwenye upande wa usafiri, kwa hiyo hawatohitaji kupewa usafiri huo na Tume Huru ya Uchaguzi yani INEC. Lakini tume hiyo imesema tu ya kwamba hakuna shida kama wao wanaweza kufanya hivyo basi gari hilo litatumika kwa matumizi mengine. Kwa hiyo Luhaga Mpina na chama chake cha ACT Wazalendo wamegomea kuweza kupatiwa hilo gari kwa sababu tu ya kuweza kuendelea na hizo nafasi zao ama kuendelea hizo safari zao za kufanya kampeni. Na ndugu Luhaga Mpina mchana leo atakuwa na mkutano na waandishi wa habari na mambo atakayozungumza kuelekea kwenye kuzianza tu kampeni zake za kuweza kuwania kiti cha urais ambako anagombea kupitia chama cha ACT Wazalendo.